Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya, wilaya ya Njombe, ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.
Cha walimu wilaya ya Wangingombe mkoani Njombe CWT kimeiomba serikali kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili walimu kwa mwajiri na mahala pa kazi ili kuwezesha walimu kufanya kazi kwa ari na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Changamoto nyingine zilizoainishwa na viongozi wa chama cha walimu kwenye mkutano mkuu wa mwaka ni kuwa baadhi ya walimu hukaa kwenye vituo kwa muda mrefu hasa maeneo ya vijijini.
Lakini kuna baadhi ya walimu hukaa kituo kimoja kwa muda mrefu. Ndugu mgeni rasmi, pia tunashukuru kwa serikali kulipa madeni ya likizo. Hata hivyo, tunaomba iangalie kwa jicho la pekee katika kulipa malipo ya malimbikizo na uhamisho kwa baadhi ya walimu. Ndugu mgeni rasmi, tunaahidi kwako kuwa tutaendelea kutimiza wajibu na kuleta matokeo chanya kwa wanafunzi. Pia kuwa na nidhamu na utii katika utendaji kazi, lakini tunaomba changamoto hizi zitazamwe kwa jicho la pekee ili kuongeza ari ya utendaji kazi kwa walimu.
Baada ya kusikia changamoto mbalimbali za walimu wilayani humo, kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo, afisa elimu sekondari wilaya Wangingombe Omath Sanga amemwagiza afisa utumishi na maafisa elimu kuhakikisha wanawahamisha walimu waliokaa katika vituo vya kazi kwa muda mrefu.
La pili, na bahati nzuri hapa tuna afisa utumishi, wangekuwepo maafisa elimu ningewaagiza moja kwa moja, lakini maadamu afisa utumishi yupo, ni vizuri yeye alifikishe hili kwa wakuu wa idara wenzie, kwa maana ya afisa elimu sekondari pamoja na afisa elimu msingi, kwamba mwalimu wanakaa katika kituo kwa muda mrefu. Tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi serikali inaleta fedha za kubalansi kama kila mwaka sawa sawa na bajeti ambayo imepangwa. Kwa hiyo ni wajibu wa maafisa elimu kuona kuna sababu kubwa na ya msingi ya kufanya mabadiliko ya vituo vya watumishi hao. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi anapokaa kwenye kituo kimoja anafika mahali hata ule ubunifu wake unakwisha. Kwa sababu hata wakija wageni wakimpa new ideas anasema no, hapa huwa tunaishi hivi. Yaani anaishi kwa kadri, yani ndivyo akili yake inavyomwambia kwamba ukiwa hapa Imarini ndivyo unaleta vitu vigeni. Hapa hatujazoea kufanya hivi.
Akizungumza katika mkutano huo, makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi taifa TUCTA, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha walimu CWT mkoa wa Njombe, Mwalimu Shabani Ambindwile, amewataka walimu ambao ni viongozi wa chama hicho kuwa mfano wa kufaulisha wanafunzi.
Kwa kimsingi, yani wewe unachukua uwakilishi, uchukue uwakilishi wa kumpigia mwenzako. Chukua uwakilishi kwa ajili ya kumsaidia pale sehemu ya kazi. Niseme ukweli mimi. Ukiwa mwakilishi shule yako, somo lako lifanye vizuri. Somo lako lifanye vizuri kwa sababu kuwasaidia watoto wa Kitanzania. Sasa mwakilishi unafeli masomo yote F F F. Tunakuuliza nini wewe? Sio maana yake tufanye kazi. Wewe mwenyewe ni kiongozi, ufanye nini? Kazi. Mimi nilikuwa mwalimu mkuu alafu nilikuwa mwenyekiti. Shule yangu ilikuwa inafanya vizuri sana na mpaka ikae 10. 10 bora pale lazima ikae shule yangu, napambana. Napambana na watoto wasifeli, sio umeelewa? Na sasa hivi ni afisa elimu taaluma. Huwa nahakikisha wilaya yangu inakuwa ya kwanza. Si ndio mkuu? Endelea kumsaidia. Lakini tumunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Tuwaambie tumunge mkono. Umenielewa? Tuache kama wakulima na watu wako pembeni. Sisi amefanya nini kwetu Mama Samia? Sisi amefanya nini kwetu kama walimu? Umenielewa? Yaani kama mimi nitapanda daraja, sinaongeza mshahara nitakwepa vizuri. Si umenielewa? Lakini tumeomba kwamba hata kama hatujaongeza mshahara, bora tuachiwe increment. Increment zile tungeachiwa. Ziko kubwa kuliko nyongeza. Uongo kweli? Increment.
Baadhi ya walimu ambao ni wawakilishi wa walimu mahala pa kazi wameishukuru serikali kwa kupunguza baadhi ya madai huku wakiahidi kufanya kazi kwa juhudi kubwa.
Maoni yangu kuhusu walimu kukaa kituo kimoja ni ile mwalimu itakuwa abadilishwe, sio anakaa muda mrefu kituo kimoja, ile angalau yani inamharibia hadhi ya mwalimu, kwa sababu anakuwa amezoeleka, na wakati mwingine unaweza kuwa una shida ya kumuita mzazi, umweleze mtoto wake, anakuwa tayari ameshakuzoea. Kwa ile nguvu inakuwa kwenye taaluma inafikia hatua yani utakuta mwalimu anafundisha watoto wa wanafunzi ambao alishawafundisha. Kwa hiyo kidogo yani tunarudi kule kwenye hadhi, mtu anakuwa amezoeleka, mwalimu fulani tushambo tangia kipindi hicho.
Mwahidi rais wetu, tutaendelea kupiga kazi iwezekanavyo ili kufikia katika malengo yetu ya taifa, hasa kutengeneza kundi kubwa la wasomi watakaosaidia nchi yetu.
Pia nyongeza ya mishahara, walimu wengi mwezi wa 7 tumepata, lakini pia madaraja wengi wamepanda, nikiwemo hata mimi nilitangulia kupanda daraja, baada ya hapo ikafata barua. Hivyo tunamshukuru sana Rais Mama Samia na.
Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya, wilaya ya Njombe, ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.